Wapingao uovu wengi watakuwa wanatekwa. Je, unabii wa kutesa watu wema na kuuawa utatimizwa kwa taifa la Tanzania. 666 666 666 666 666 666. Na baadhi yao walio na hekima watanyenyekea wazawa kuwatakasa, kuwasafisha weupe, kuwafanya, kwa maana ni wakati ulioamuliwa ambao naona sasa umetufikia. Naye mfalume apendavyo atafanya, atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu na kufuru. Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, na atafanikiwa mpaka ghadhabu itatimia, na yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hata ijali miungu ya zake baba, wala hatajali mwanaume anayetamaniwa. Hakuna aina ya mungu atamuogopa, maana mwenyewe juu ya wote atajitukuza. Mahali paka atamuheshimu mungu wa ngome ambaye hawakumjua baba zake. Atamheshimu kwa dhahabu pamoja na fedha na vito vya thamani vyote vyenye kupendeza, na ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mgeni wake Mungu, na watu wote watakaomkubalia ataongeza na kuwapa mwingi utukufu, na wengi wao atawazawadia na vyeo, naye ataigawa nchi kwa rushwa, yaani wasio tayari kupokea rushwa. Yeye wamesifia cha moto takiona. Not here. Yaani wote watamkubalia, atawapa wote makubwa mamlaka, kwani nimesema ataigawa nchi kwa rushwa, na watakaojifanya wana misimamo, watakaokataa pokea hiyo yake hongo hongo, dunia wataiona kuwa ni ya moto. Je, unabii wa kutesa watu wema na kuuawa utatimizwa kwa taifa la Tanzania. 666 666 666 666 666 666 666